Kuwa tumefuata nyayo ya ng'ombe, tulienda mpaka area inaitwa Leparua na mlima inaitwa Tenge na conservancy ambaye sikumbuki jina yake kidogo, lakini imepakana na area ya Leparua. Ni Samburu County, ikiwa imepakana na Isiolo County. Tunauliza hivi, Isiolo County kwani imekuwa Somalia ama imekuwa Ethiopia? Kitu cha pili, yule mwizi ambaye ako pale, kwani amekuwa na nguvu kuliko serikali ya Kenya? Tunauliza, askari walituambia mahali ng'ombe zinaingizwa hawawezi wakaingia, labda ndege ipande juu, na tunaona ndege zinazunguka zikipiga kampeni ya two term. Mbona isipande juu siku moja irikave ng'ombe ya mwananchi ndiye akubali kupeana two term? Wakati kifaru ilikuja na tukuwa tumeriski maisha yetu, walikuja walipofika mahali ng'ombe zilikuwa, wakasema imeisha mafuta. Tukanunua mafuta lita 30 tukaweka kwa kifaru ya serikali. Ilipowekwa mafuta, walipata nyayo ya kurundi kwa kambi, hawakufuata ng'ombe tena. Simu tulipata kwa nyayo ya ng'ombe, tulikuwa tunafuata ng'ombe ambaye iko na ID kwa kava yake, na tumepiana kwa mikono ya serikali, na mpaka leo ni siku 9, hakuna ripoti yoyote tumepata na hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Tunadai haki, ni kwa sababu pia sisi wananchi tunahitaji haki yetu, ni kwa sababu tumefanya kazi hata kuliko serikali.
Mimi nimeibiwa mara tatu, wakiwa wameenda na walikuwa wameenda na ng'ombe mara ya kwanza, na mara ya pili ilikuwa imeibiwa area hii ikiwa inaenda tu inarudishwa, na mara ya tatu naye ikaenda ng'ombe tatu tena, ndege ikapanda juu ikarudisha, na sasa saa hii sasa imeenda yote, imeenda hata na mbuzi yote ilienda. Ombi langu naomba serikali itusaidie, juu si mimi peke yangu nimeibiwa, hata kama niko mlemavu, si mimi peke yangu, wameibiwa mboma mingi. Sasa tunaomba serikali iturudishie.
Sababu hii watu wanaonekana wako na nguvu bila serikali. Nataka kujua kama tuko Kenya ama tuko wapi, sababu sisi tunashinda tutakaa mama yetu namna gani? Sababu hata sasa tulali, wamama walali, wanaume walali, tuletee kama usaidizi bila wakawa na bunduki kwao, kama kuna Kenya nyingine yetu watuletee hata sisi bunduki wa mama kila mtu. Kama si hivyo watuambia tuhame tuende huko Samburu kwao, tuache hapa bila mtu na mbuzi na ng'ombe yetu na mbuzi iletwe. Kama si hivyo tulali, tutafunga barabara kesho na kesho kutwa.
Kama serikali itaturudishia hiyo ng'ombe baada ya siku 3, tutaandamana, hatutachoka mpaka ng'ombe za mlemavu zirundi, mpaka ng'ombe za majirani zetu warundi, juu hawana kitu kingine. Na kitu ingine nauliza, kwetu Meru County tuko na gavana, tuko na MP, tuko na women rep. Hatujawahi ona hao watu tangu tusumbuke. Leo ni wiki ya pili tukiwa tunateseka hapa na tunawekewa mikutano yenye ina faida. Sasa mimi ile kitu nasema, ng'ombe zetu zirundi baada ya siku 3. Kama hazitakuwa zimerundi, tutarundi tena kuandamana, hatutachoka.